Miaka yangu imeenda. Sai kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
Upon arrival, he was declared dead.
I don't know ni nini namsumbua. Anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako.
Hujambo na karibu katika mtandao wa De_Extramile Media. Nikufahamishe yanayojiri na baadhi ya sintofahamu nchini. Mimi ni Lea Luvuno.
You cannot tell us that an innocent Kenyan arrested by the DCI officers, then 24 hours later is dead in the police cell. We cannot have a country where the DCI officers are behaving like terrorists.
Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University.
Uchungu usio mithili.
I have a brief chronology of events that led to the death of Albert Omondi Ojwang. On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication.
Hali ambayo inajiri baada ya mtoto wake wa kipekee kwa jina Albert Ojwang aliyekamatwa na maafisa wa DCI huko Kakot, kaunti ya Homa Bay Jumamosi mchana kutokana na mambo aliyoweka kwenye mtandao wa X.
During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at the occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead.
Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sai kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
Lakini mbona Homa Bay mpaka jijini Nairobi?
We want the names of particular police officers who've been interdicted. We want the OCS Central Police Station, Mr. Talam, to be the first suspect. He must be arrested and charged with murder.
Na vile vile gazeti la The Standard. Wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu wanasemaje?
Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua. Anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako.
Why was it necessary for Albert to be driven 400 kilometers away to be charged if there was an offense? Is it that we don't have a magistrate court in Homa Bay where he was driven from? Or what was so necessary that he had to be charged in Nairobi?
I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, And any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident.
Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi?
I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans.